Nimefika katika uwanja wa Taifa Tanzania, nimekutana na Wamasai kutoka Kenya. Hawa ni ndugu zetu ambao wamekuja kuonyesha kwamba Wamasai hawajakaa tu kuzungumzia au kuishi tu kwenye mifugo, lakini sasa wamejitoa kufanya ujasiriamali. Wamekuja na bidhaa bora kabisa kutoka Kenya na wamekuja kuzionyesha hapa Tanzania. Lakini kiu yao kubwa ambao nimewasikiliza toka niko nao hapa, wanasema hawajaona mwamko wa Wamasai kutoka Tanzania. Kwa hiyo kikubwa wanachowaasa kwamba wakati mwingine ambapo kutakuwepo na tukio kama hili, maonyesho kama haya, tunapenda kabisa kuweza kushirikiana na Wamasai wenzetu ili tuweze kudumisha ile tamaduni zetu ambazo tunazo. Ni tamaduni pekee ambayo bado imebaki Africa yenye nguvu, ambayo bidhaa zake zinaonekana, culture yake au tamaduni zake bado zinaonekana. Kwa hiyo wanasihi kwa Wamasai wengine kwamba tunahitaji umoja ule ambao tunakuwa nao tuonyeshe pia katika kutafuta chochote kile ambacho kinaweza kikawa tofauti na mifugo ambayo tunaitegemea. Kwa hiyo wanasema wao wametoka Kenya na wanategemea pia kuona Wamasai wengine kutoka Tanzania na wenyewe wakienda Kenya kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo biashara sio watu, ni watu baadhi, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo wanasema wanawapenda na wanashukuru kwa umoja, wanashukuru kwa mapenzi ambao wameonyeshwa na Watanzania, hawajapata bugdha yoyote.
Orkuak lang engolon ang', naboisho, naboisho, enchalan eorro. Ashe oleng'.